Imani ni kuwa na yakini moyoni juu ya kuwepo kwa jambo au kitu ambacho kitu hicho inawezekana kikawa hakionekani, lakini una dalili za kutosha za kuthibitisha kuwepo kwake. Kwa tafsiri hii ina maana ya kwamba imani inaanzia ndani ya nini? Ya moyo. Inatoka ndani ya moyo, inathibitishwa kwa kauli. Lakini kauli peke yake haitoshi. Lazima uwe na dalili za kutosha za kuthibitisha hiyo imani yako. Na baada ya kuwa na dalili za kutosha za kuthibitisha hiyo imani yako, matendo yako ndio yatakayo kutafsiri wewe kama kweli una imani ama huna. Sasa imani ya Kiislamu imejengwa juu ya nguzo sita. Sasa hebu tuanze kuzitazama hizi nguzo za imani ya Kiislamu moja baada ya nyingine. Ya kwanza, kumwamini Allah Subhana wa Ta'ala. Ili imani yako wewe kama binti wa Kiislamu iweze kukamilika, ni lazima kwanza uwe unaamini kwamba yupo Allah. Allah huyu ni mmoja, hana mshirika, hakuzaa wala hakuzaliwa, hana anachofanana nacho, yani hafanani na kitu chochote. Lakini uamini kwamba yeye ndiye muumba wa ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake. Uamini kwamba Allah ndiye mlezi wa viumbe vyote, lakini uamini kwamba yeye ndiye mmiliki wa kila kitu. Kwa ili wewe uwe muumini, kwanza lazima umwamini Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu yupo mmoja, hana mshirika, hajazaa wala hajazaliwa, ndiye mmiliki wa kila kitu, ndiye mlezi wetu anayetulea sisi wanadamu, ndiye aliyetuumba, ndiye anayetulea, ndiye anayetuchungachunga katika maisha yetu ya hapa duniani, na ataendelea kutuchunga katika maisha yanayofuatia, maisha ya akhera. Sasa imani yako hii ya kwamba wewe unamwamini Mwenyezi Mungu, si tunaiona wapi? Yaani wewe unasema mimi namwamini Mungu, si ndio eh? Mimi Muislamu bwana, namwamini Mwenyezi Mungu, yupo mmoja, hana mshirika, hivi na hivi na vile na vile na vile na vile. Hii imani yako wewe si tunaiona wapi? Yaani sisi tunaokutazama wewe, kitu gani ambacho kitatuaminisha kwamba kweli wewe unamwamini Mwenyezi Mungu? Tutakuona kwenye utendaji. Kwanza tutakuona ukimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake bila kumshirikisha na chochote. Ili tuamini kwamba wewe kweli unamwamini Mwenyezi Mungu, maana yake unapaswa kufata maamrisho ya Mwenyezi Mungu.
na kuacha makatazo yake na kuto kumshirikisha Allah na kitu chochote. Utaswali swala tano, utafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, utavaa stara yako, utaenda hija ama umra kama una uwezo, utatoa zaka, utatoa sadaka, kwa sababu wewe unamwamini Mwenyezi Mungu. Huwezi kusema unamwamini Allah alafu aliyoyaamrisha huyafanyi na aliyoyakataza unayafanya. Kwa tutakuona wewe kwamba kweli unamwamini Mwenyezi Mungu kwenye utekelezaji, kwamba unaishi kwa mujibu wa maamrisho ya Allah na unaishi kwa mujibu wa makatazo ya Allah. Allah anapokutaka atakukuta na asipokutaka hatakukuta. Hiyo ndio maana ya kumwamini Mwenyezi Mungu, kwamba Allah anakutaka kwenye mambo mema, kwa kwenye kila jema Allah atakuona. Allah hakutaki kwenye mambo maovu, kwa katika kila ovu hatutokuona. Lakini pili, tutakuona wewe kama kweli unamwamini Mwenyezi Mungu katika kumtegemea yeye katika kila la kwako. Katika kila jambo utakuwa unamtegemea Mwenyezi Mungu, iwe jambo hilo ni la raha, iwe ni jambo hilo ni la shida, tegemeo lako litakuwa ni only kwa Allah Subhana wa Ta'ala. Utaishi kwa kumtegemea yeye, kwamba kila kitu wewe utamweka Allah mbele bila kumwangalia kiumbe mwingine yoyote. Mmenielewa dada? Tunakwenda kwenye nguzo ya pili, kuamini malaika wa Allah. Tunaposema kwamba sisi tunaamini malaika, maana yake tunaamini kuwa Allah amewaumba malaika ambao hao ni viumbe wa kiroho na wameumbwa kwa nuru, na viumbe hawa wanamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala kikamilifu na hawana utashi kama tulionao sisi wanadamu. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, wao hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa namna yoyote na wanafanya vile walivyoamrishwa. Kwa malaika akiamrishwa kusujudu, yeye atasujudu mpaka atakapoambiwa anyanyuke. Malaika akiamrishwa na Allah arukuu, basi yeye atarukuu mpaka atakapoambiwa anyanyuke. Wao wanafanya walivyoamrishwa, hawana utashi wa kuamua nataka nifanye ama nisifanye. Wanafanya vile walivyoamrishwa na Allah Subhana wa Ta'ala. Tunapaswa kuamini kwamba Mwenyezi Mungu amewaumba malaika kwa lengo maalum, na hawa malaika wamewekwa maalum kwa ajili ya kumtumikia Allah Subhana wa Ta'ala kama yeye mwenyewe Allah anavyotaka. Lakini Mwenyezi Mungu amewaumba malaika na akawapa majukumu maalum, ambao baadhi ya majukumu yao yanatuhusu sisi wanadamu. Ndio maana huwa tunasomeshwa kule madrasa kazi za nini? Za malaika, si ndio eh? Mnasijua kazi za malaika? Ya kwanza, anyoshe mkono mtu aseme.
Kazi ya kwanza ya malaika, ehe, naam. Malaika wanauliza maswali kaburini. Ehe, nyingine kushusha wahai kutoka kwa Allah Subhana wa Ta'ala. Naam. Kuandika mema na maovu ya waja. Ehe. Kutoa roho za viumbe. Ehe. Kuleta mvua. Ehe. Hapo naona pamenyoshwa kidole. Kuteremsha riziki. Ehe. Nyingine. Kwa malaika Mwenyezi Mungu amewaumba na amewapa kazi zao maalum. Baadhi mmeshazitaja. Lakini malaika wana kazi ya kutulinda. Wana kazi ya kufanya nini? Ya kutulinda. Ili mabalaa yasifanyeje? Yasitukute kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Malaika wana kazi ya kuandika amali zetu njema na mbaya. Malaika wanatusaidia waumini katika hali tofauti tofauti, hata katika mapigano na vita vya kidini, malaika wanakuwa msaada upande wa waumini. Lakini malaika wanatuombea dua, malaika wanatuombea maghfira, malaika wanafanya kazi nyingi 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 mno zinazotuhusu sisi wanadamu. Kwa hiyo muumini wa Kiislamu ama wewe binti wa Kiislamu, unaposema kwamba ninaamini malaika, viumbe wa Mwenyezi Mungu ambao Mwenyezi Mungu amewatawaza kwa kazi maalum, na miongoni mwa kazi yao mojawapo ni kuandika mema na maovu tunaofanya nini? Tunaoyafanya. Imani hii inapaswa itupelekee kuamini mambo ya ghaibu, kwamba yako mambo yale ambayo hayaonekani tunapaswa kuyaamini, ikiwemo kuamini malaika. Sababu malaika hatuwaoni, lakini tunaamini kwamba wapo. Lakini imani hii inatusaidia kujiepusha na madhambi kwa kufahamu kwamba lolote unalofanya wapo kiraman katibin, wanaandika. Likiwa jema litaandikwa na malaika wako wa upande wa kulia, na likiwa ovu litaandikwa na malaika wako wa upande wa kushoto. Lakini imani hii inatusaidia kuiga utiifu wao. Kama malaika wanamtii Mwenyezi Mungu muda wote, sisi nini kitufanye tushindwe kumtii Mwenyezi Mungu? Kwa imani juu ya malaika inakusaidia kuiga ule utiifu wao kwa Allah Subhana wa Ta'ala, na wewe ukawa mtiifu kwa Mwenyezi Mungu, japo huwezi kuwafikia malaika, lakini utajitahidi, sababu unafahamu malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa walioamrishwa, kama anavyosema Allah katika sura ya 66 aya ya 6. Kwa hiyo kama binti wa Kiislamu, imani hii juu ya malaika inapaswa ikujenge kuwa na adabu hata ukiwa peke yako, kwa sababu unajua hata kama niko peke yangu hakuna anayeniona, lakini Allah anafanya nini? Ananiona. Lakini Allah amewaweka malaika wake wawili wananitazama. Kwa niko chumbani peke yangu na mlango nimefunga, lakini unajua sasa kuliani kwangu kuna malaika na kushotoni kwangu kuna malaika. Imani hiyo itakufanya usifanye maovu hata unapokuwa uko peke yako. Hutokuwa na ile tabia ya kufanya maovu kwa siri kwa sababu watu hawanioni. Utafahamu kwamba watu hawanioni, lakini Allah na malaika wake wanafanya nini? Wananiona. Lakini imani hii itakujenga kukuepusha na mazungumzo na vitendo visivyofaa. Utakusaidia kujiepusha na mazungumzo yasiyofaa na vitendo visivyofaa. Unajua mimi chochote nitakachosema kitanukuliwa, chochote nitakachofanya kitanukuliwa. Lakini imani hii inasaidia kuimarisha tabia njema shuleni, nyumbani na hata katika mitandao ya kijamii. Kwa sababu sometimes unaweza ukasema kwamba naingia zangu Facebook, naingia zangu Insta, alafu naandika jina ambalo halijui yoyote. Si ndio eh? Mna majina yenu yale ya mtandaoni eh? Hata mama akiingia hajui kama ni wewe. Alafu mna picha zenu zile za kujisnap zile. Eh? Hata mama yako akikuangalia hajui kama wewe ndo mwanae yani. Umeshajibadilisha kabisa yani. Kwa hiyo ukiwa na imani kwamba popote ulipo Allah anakuona, popote ulipo Allah ameweka malaika wake, wewe hutokuwa mwehu sehemu fulani alafu mtu mzuri sehemu fulani, wewe utakuwa umenyooka namna hii. Hufanyi matukio kwa sababu uko peke yako. Hufanyi matukio kwa sababu baba hayupo, kwa sababu mama hayupo, kwa sababu mwalimu hayupo, kwa sababu dada hayupo. Utajua popote ulipo Allah anakuona na amewatawaza malaika wake wanafuatilia kila nukta ya maisha yako, na itaandikwa na itahudhurishwa mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala. Tatu, kuamini vitabu vya Allah. Kuamini vitabu vya Allah ni kuamini kwamba Allah ameteremsha vitabu kama mwongozo kwetu sisi wanadamu, vituongoze katika njia iliyonyooka, njia iliyokuwa sahihi. Lakini pia kuamini kwamba Qur'ani ndio kitabu cha Allah cha mwisho, na sisi kama waumini wa umma huu wa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam tunapaswa kuiamini Qur'ani kama ndio kitabu chetu na ndio mwongozo wa maisha yetu ya hapa duniani. Kwa kuamini huko, wewe unapaswa kuisoma Qur'ani tena kwa mazingatio. Unapaswa kuamini vitabu vyote vya Allah, kuiamini Taurati kama ni kitabu cha nani? Cha Allah aliyeteremshiwa mtume. Mtume gani ameshushiwa Taurati? Musa alayhi salam. Uamini Zaburi, kateremshiwa mtume gani? Daudi alayhi salam. Uamini Injili ambayo kateremshiwa mtume gani? Isa alayhi salam. Lakini uamini kwamba kuna suhufi aliyoteremshiwa mtume Ibrahim na Musa. Lakini uamini kwamba kuna Qur'ani ambaye ameteremshiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sisi kama waumini wa umma huu wa mtume Muhammad tunapaswa kuiamini Qur'ani na kuifuata. Katika kuiamini Qur'ani, tunapaswa kuisoma Qur'ani kwa mazingatio, kwa kufuata hukumu zake, hukumu za tajwid. Uisome Qur'ani vizuri, uisome Qur'ani tartila, waratilil Qur'ana tartila, kwa kufata sheria, kanuni na hukumu za usomaji wa Qur'ani. Lakini haitoshi peke yake kuisoma, tunapaswa kuihifadhi. Muislamu ambaye kifua chake hakijahifadhi Qur'ani amefananishwa na jumba bovu. Kwa kama wewe huna Qur'ani katika kifua chako, wewe ni jumba bovu. Lakini tunapaswa kuisoma tafsiri ya Qur'ani ili tuweze kufahamu yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu na makatazo yaliyoko ndani ya Qur'ani. Lakini tunapaswa kufanya matendo yetu Kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini tunapaswa kuishi kwa maadili ya Qur'ani, yani tuwe Qur'ani inayotembea. Yaani mtu akikuona unatembea barabarani hivi anaikumbuka aya ya Qur'ani, wala tamshi fil ardhi mara. Mtu akikuona umevaa anaikumbuka aya ya Qur'ani. Na waambie Waislamu wanawake wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao, wala wasidhihirishe viungo vyao isipokuwa vinavyodhihirika. Akikuona unazungumza anakumbuka aya ya Qur'ani inayomzungumzia mtu azungumze kwa kauli njema na iliyokuwa laini. Akikuona unakaa, anakuona unakaa kwa unyenyekevu. Yaani wewe unakuwa ni Qur'ani inayofanya nini? Inayotembea. Kula yako, kunywa yako, tembea yako, tazama yako, mavazi yako, namna unavyozungumza na watu, heshima na adabu zako, wewe unaitafsiri Qur'ani kivitendo. Hiyo ndiyo maana ya kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu. Tunaenda kwenye nguzo ya nne, kuamini mitume wa Allah. Kama Muislamu, binti wa Kiislamu, unapaswa kuamini kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta mitume miongoni mwa wanadamu wanaume kwa lengo maalum la kuja kutuongoza sisi na kutufundisha namna gani tuishi kwa kufuata maagizo na maelekezo aliyoyaweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapaswa kuamini kwamba Allah ameteremsha mitume wengi, lakini akamfanya Adam kuwa ndiyo mtume wa kwanza na Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ndiyo mtume wa mwisho. Ndani ya Qur'ani tumetajwa mitume 20 na ngapi? Na watano. Lakini haina maana kwamba mitume walikuwa 25. Mitume walikuwa wengi. Lakini hawa 25 Mwenyezi Mungu amewataja ndani ya Qur'ani kama sisi tuchukue mafunzo fulani kutoka kwao yatakayotusaidia kuishi maisha ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuamini kwamba kuna mitume na kwa kuamini kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye mtume wa mwisho ambaye tunafaa kumfuata, maamrisho aliyokuja nayo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yapo ndani ya Qur'ani, lakini pia kufuata sunna zake. Tunapaswa kufuata sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam na tusichague baadhi ya sunna na kuacha sunna zingine. Tunapaswa kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mapenzi ya kweli yanayotoka ndani ya nafsi. Sio unasema ninampenda mtume, mimi ni mpenzi wa mtume, alafu matendo yako kinyume kabisa na matendo ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Hayo yatakuwa mapenzi ya uongo. Mwenye mapenzi ya kweli na mtume anaishi kwa mujibu wa maelekezo, mafundisho, makatazo, anaishi kwa mujibu wa sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lile mtume aliloelekeza analifanya na lile mtume alilokataza anaacha. Kama tulivyoambiwa, wama atakumur rasul fahudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Alichokuleteeni mtume kishikeni na alichokukatazeni kiacheni. Hiyo ndio maana halisi ya kusema wewe unampenda mtume sallallahu alayhi wasallam, kufuata yale aliyotuelekeza na kuacha yale aliyotukataza. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura ya 33 aya ya 21 anasema, hakika nyinyi Mna mfano mzuri kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Hakika nyinyi mna mfano mzuri. Mtume ni kiigizo kilichokuwa chema ambacho ukiishi kwa kufuata maelekezo yake, maisha yako ya duniani yanakuwa mazuri na akhera yako itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo kama binti wa Kiislamu tunapaswa kuiga tabia za Mtume. Kama binti wa Kiislamu tunapaswa kujifunza namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowaheshimu mabinti na alivyoieleza thamani ya binti katika Uislamu. Kama binti wa Kiislamu tunapaswa kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mavazi, katika matamshi, katika matendo, katika maneno na katika kila kipengele cha maisha yetu. Unapokula unajiuliza Mtume alikulaje? Unapolala unajiuliza Mtume alilalaje? Unapoamka unajiuliza Mtume aliamkaje? Unapokula unajiuliza Mtume alikula vipi? Unapoingia chooni unajiuliza Mtume aliingiaje, na unapotoka Mtume alitokaje? Wewe unafata ile nyendo za mafundisho na maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu akikuona tu anasema huyu ni kipenzi cha nani? Mwenendo wake, tabia zake, ongea yake na kila chake kama Mtume. Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anhum walikuwa wanafata mpaka anavyotembea Mtume. Yaani mtu anabadilisha mpaka muondoko, anataka aende ule muondoko wa unyenyekevu, wa upole, wa staha, wa taadhima, kama muondoko aliyokuwa anaondoka nao Mtume. Hao ndio walikuwa wapenzi wa kweli wa Mtume. Kwa kama na sisi ni vipenzi vya Mtume, basi tuishi kama Mtume alivyotuelekeza na tuache yale aliyotukataza. Nguzo ya tano ya imani ni kuamini siku ya mwisho. Nini maana ya kuamini siku ya mwisho? Ni kuamini kuwa kuna maisha mengine baada ya maisha ya hapa duniani. Ni kuamini kuwa kuna kufa, kuna kukaa kaburini, kuna kufufuliwa, kuna kuhesabiwa na kuna maisha ya milele ya motoni ama peponi. Unapokuwa na imani hii kwamba haya maisha ya dunia siyo mwisho, kwamba ipo siku haijulikani ni lini roho yako itatengana na kiwiliwili chako, na roho ikishatengana na kiwiliwili unakuwa umeanza maisha mapya, maisha ya barzakh. Utachukuliwa, utaoshwa, utavishwa sanda, utaswaliwa, utatiwa ndani ya mwanandani. Ukishatiwa ndani ya mwanandani, haina maana ndo habari yako imefanya nini, imeisha, kwamba utaoza habari imeisha, bali pale unakwenda kuanza maisha mengine, ambayo hayo maisha mengine ya kaburini yatategemeana na uliishi vipi hapa duniani. Ndio maana tunaambiwa adunia mazraatul akhira, dunia ni shamba la kuitengeneza akhera. Maisha yale ya pale kaburini yanategemea uliishi huku vipi. Ina maana kaburi unaliandaa wewe mwenyewe. Kaburi ni aidha raudhan min riyadhil janna au ufran min ufari niran. Kaburi ni ima ni bustani katika bustani za pepo au ni shimo katika mashimo ya moto wa Jahannam.
Kama wewe ulikuwa muovu duniani, kaburi lako linakuwa ndo shimo lako la moto, moto unaanzia pale. Kama wewe ulikuwa ni mwema, starehe zinaanzia pale ndani ya nini? Ndani ya kaburi. Kwa the choice is yours. Unataka kaburi lako liwe moto au liwe bustani ya nini? Ya pepo. Unapokuwa na imani hiyo kwamba kuna kufa, kuna kuishi kaburini, kuna kufufuliwa, kuna kuhesabiwa kwa ulioyafanya hapa duniani mema na baada ya kuhesabiwa ni ima unakwenda peponi au unakwenda motoni. Maana yake utaishi hapa duniani maisha yenye hofu ya Mungu. Imani hii ya kuamini kwamba kuna siku ya mwisho itakusaidia wewe binti wa Kiislamu kuishi kwa kujiandaa na maisha hayo ya akhera. Utaishi ukijiandaa, unaswali ili ukapate akhera iliyokuwa bora, utafunga ili ukapate akhera iliyokuwa bora, utahiji ili ukapate akhera iliyokuwa bora, utaheshimu wengine, utajali watu, utatoa sadaka, utasaidia watu, utakuwa mwema kwa wazazi wako, mwema kwa wadogo zako, mwema kwa marafiki zako, mwema kwa walimu, mwema kwa majirani, sababu utajua haya maisha ya wema ndio yatakayonisaidia mimi kuwa na maisha mazuri ya kesho akhera. Lakini imani hii ya kuamini siku ya mwisho itakusaidia kufanya mema na kuacha maovu, ukijua kwamba kuna kuhesabiwa juu ya kila jema utakalolifanya na juu ya kila baya utakalolifanya. Imani hii itakufanya kuwa mwadilifu na kuwa mwenye ikhlas. Utakuwa mwadilifu, hutodhulumu mtu. Utakuwa na ikhlas, utafanya kila kitu kwa kutaka radhi za Allah Subhana wa Ta'ala. Tunatakiwa tufahamu kwamba hakuna jambo utakalolifanya hata likiwa dogo kiasi gani, basi litaandikwa, kama anavyosema Allah katika sura ya 99 aya ya 7 na ya 8, waman ya'mal mithqala dharrat khairan yara waman ya'mal sharran yara. Ukifanya jema hata kama sawa na mdudu chungu litanukuliwa, na ovu kama mdudu chungu pia litanukuliwa. Kwa kama binti unapaswa kuchagua marafiki wema ili wakuelekeze katika wema, upate salama ya maisha ya kesho. Kama binti unapaswa kujiepusha na starehe haramu, hata kama wenzako wote wanazifanya. Miziki, madisko, kwenda sijui klabu, sijui kwenda nini kwenda nini. Siku hizi kuna starehe nyingi sana za haramu huko mashuleni na vyuoni. Kwa wale mabinti ambao wanaelekea vyuoni recently au ndo wameingia vyuoni sasa hivi, you must be very careful. Siku hizi vyuoni linapoingia kontena jipya, kontena jipya manake ni first year. Kiingia kule chuoni kule, kontena jipya limemwagwa. Kuna vitu vimetengenezwa huko vyuoni vinaitwa house party. House party ni kasherehe fulani hivi, kanaonekana kama kazuri vile kanavyoelezwa. Kwa wenzako wanakushawishi, twende kwenye house party. Mnatoka, kuna nyumba inakuwa imekodiwa hiyo kwa ajili ya kufanyia hiyo house party. Inawezekana wakati wanakutoa wakawa ni wasichana wenzio na kukwambia ni huko tutakuwa wasichana watupu, lakini ukifika unakuta kuna boys wa kutosha. Alafu wewe ndo Muislamu, kwa unapewa juisi unywe, Wakati wenzako wanakunywa pombe, kumbe ndani ya juisi yako kushatiwa kilevi. Kumbe kwenye ile keki mnayokata mnakula ishatiwa vitu vya ajabu humo. Kuna binti aliwahi kwenda kwenye hiyo house party akalishwa keki, kumbe keki ndani yake ina bangi. Kala kipande kimoja tu kalewa. Anakuja kushtuka ameingiliwa mbele na nyuma. Mtihani hiyo iko vyuoni huko. Mimi nimeelezwa hicho kitu na mama ambaye binti yake ni mwathirika wa hiyo shida, alikutwa na huo mtihani katika chuo fulani hivi mwaka wa kwanza wakati ameingia mwaka jana. Kwa tunapaswa kuwa makini kuangalia starehe gani tunaenda kuzifanya, kujiepusha na starehe haramu, lakini kujijenga kielimu na kiakhlaq kwa ajili ya kutengeneza dunia yetu, lakini pia kutengeneza akhera yetu, lakini kuwa na malengo ya maisha yenye kumridhisha Allah Subhana wa Ta'ala, na usiwe na malengo ambayo ndani yake yanakumkasirisha Allah Subhana wa Ta'ala. Ama nguzo ya mwisho ni kuamini kadari, kwamba kheri na shari zinatokana na Allah, zinatoka kwa Allah mwenyewe. Hii ni kuamini kwamba kila jambo hutokea kwa mipango na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ima jambo hilo liwe jema au jambo hilo liwe baya. Ukiugua ni Allah amependa. Umepata ajali ni makadirio ya nani? Ya Allah. Unaweza ukachukua precautions zote na bado mtihani ukakukuta. Ukaendesha gari taratibu spidi ya 50, lakini akatokea mwehu anaendesha spidi 120 akubanjua kwa nyuma wa. Haijatokea hiyo? Natokea several times. Unapita kwenye njia yako, mwenzako ana overtake, anakufuata huko huko uliko, anakubanjua. Ni makadirio ya Allah Subhana wa Ta'ala, na ndiyo maana tunafundishwa na kuelekezwa kila tunapotoka ndani ya majumba tuombe ulinzi wa nani? Wa Allah. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Unaomba ulinzi na usaidizi wa Allah Subhana wa Ta'ala. Unapoingia kwenye kipando unamweka Mwenyezi Mungu mbele, bismillahi majriha wa mursaha. Unapokaa kwenye kipando, kipando kinapoanza safari, unaomba dua ya nini? Ya safari. Subhanalladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Alhamdulillah. Unamuomba Allah, Allahumma anta sahibun fi safari wal halifatun fi ahli. Unambembeleza yeye awe rafiki yako katika nini? Katika safari hiyo, na awe mlinzi kwa wale uliowaacha wapi? Nyumbani. Kwa sababu tunafahamu heri na shari inatoka kwa Allah Subhana wa Ta'ala. Allah akitaka linakuwa, na asipotaka hata dunia nzima ikitaka haliwi. Kwa tunapaswa kuamini kwamba lolote linalokukuta basi linatokana na Allah Subhana wa Ta'ala. Umefeli mtihani sio kwa sababu huna akili. Kuna watu wana akili na wanafanya nini? Uongo. Mimi nakumbuka wakati tuko O level nilisoma na kijana mmoja alikuwa very bright. Alipata 1 ya pointi 9 form 4. Tukachaguliwa wote kwenda Tambaza 5 na 6. Kwenye mtihani wa form 6 yeye alikuwa anasoma PCB, mimi nilikuwa nasoma CBG. Yanatoka matokeo ya form 6 ana division 0. Yaani sisi ndo tulikuwa wa kwanza kushangaa. Yaani kwa hiyo unasema hii zero labda ningepata mimi fulani. Hapana, kwa kweli. Tukamshauri akafanya appeal baraza la mitihani. Sasa tulijua haya matokeo haya sio ya kwake, itakuwa kuna mistake somewhere. Alienda ku appeal na akakuta kweli ile zero ni ya kwake. Unajua kilichotokea? Kila kitu alijibu kinyume nyume. Hata yeye mwenyewe ukimuuliza anasema sielewi ilikuwaje. Yaani pa advantage yeye kaeka disadvantage, pa disadvantage yeye kaweka advantage. Yaani amepeleka mambo kinyume nyume. Ikabidi atumie cheti chake cha form 4 sababu alikuwa na malengo ya udaktari, akasomee diploma kwanza, akafaulu vizuri kweli kweli, mpaka unaishangaa ile zero ilitokea wapi. From diploma akaenda kufanya degree na sasa hivi ni daktari mmoja bingwa mzuri kabisa. Ukiwa na imani kwamba kila kitu kinatokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakusaidia kuwa na subira unapopata mitihani. Ukiwa na imani kwamba kila kitu kinakadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa abdan shakura, mja mwenye kufanya nini? Kushukuru juu ya kila neema utakayopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwako wewe litakuwa kila kitu kheri. Tunaambiwa ajabu ya muumini, linapomkuta jambo la kheri anashukuru, na linapomkuta jambo la mtihani anasubiri, ambayo yote kwake ni nini? Ni kheri. Unapokuwa na imani juu ya kadari, unakuwa ni mwenye kufanya juhudi huku ukimtegemea Allah, sababu unajua juhudi peke yake haitozaa matunda. Unafanya juhudi huku ukimtegemea Allah, unasoma lakini unajua kufaulu kunatokana na Allah Subhana wa Ta'ala. Unapokuwa unaamini kadari, unakuwa ni mtu mwenye kuepuka lawama zisizokuwa na msingi. Maana yani huyo isingekuwa yeye, isingekuwa hivi. Yani yeye isingekuwa mama kufanya hivi. Yani yeye isingekuwa hivi. Yani huyu shoga yangu huyu ndo kanisababishia hivi. No, wewe una imani kwamba kila kitu ni nini? Ni kadari. Kwa shoga yako imepita tu. Yani mimi nisingesafiri na fulani, ndio maana imenikuta kitu fulani. Nisingeondoka na basi hili, nisingepata ajali. Kama wewe umekadiriwa kupata ajali, badilisha mabasi yote, itakukuta. Kwa sababu anayepanga sio wewe, anayepanga ni nani? Ni Allah.